And that's why Second Corinthians says that we bring down, Second Corinthians 10 verse 4 5 inaongea mambo kadhaa, but every imagination, every high thing that exalts itself against the knowledge of God. Imagination, the power of imagination ndio imefanya watu watengeneze mambo. To imagine great things. I can make this. Imagination about having a business. Kuwa na imagination ukiwa na ndoa. Na imagination ndio inafanya pia mtu anaangalia dada akiomba ama akiimba pale mbele, alafu anaona vile Mungu amemuumba. Unakosa kuona muumbaji, unaanza kuona maumbile. Una imagine, unaangalia mtu ambaye amevaa funny, badala ya kuona ya kwamba hii ni nguo imevaliwa vibaya, unaanza kujiuliza imefunika nini? Maana ni gani? Maana unaanza kuimagine, na hiyo imagination ndio inafanya mtu anaanza kupatwa na ile hali ya hata kuua ili achukue mke wa mtu kama Daudi. Imagination inafanya Daudi anaangalia mwanamke wa mwenyewe hivi wa komanda, anaona komanda kuna mambo hajatengeneza vizuri, kuna mahali hajafika, na inaingia katika akili yake. Many things that happen na zinafanya watu wanafungwa, zilianza katika moyo zikaingia katika imagination ya akili, inakuwa ya kwamba crime inapatikana. Why? We don't get the newness of mind every morning, every day. When you wake up, pray for the power of imagination to be all about God. Meditate every day. Ujiulize, leo nimefikiria mambo yanakaa namna gani? Nimefanya mambo ambayo yanamtukuza Mungu? Maana ukiimagine kitu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kinaanza kuingia. Na ukifanya kitu siku kadhaa, inakuwa ya kwamba hiyo ni tabia yako, na kuondoa tabia ambayo imeanza kama imagination inakuwa tabia, alafu inakuwa lifestyle. Let us imagine about God and his godliness, because to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is peace. It is life. Praise the name of the Lord.